Kwa hiyo kwa namna hiyo kwamba kula korosho na kunywa korosho kama ambavyo tumefanya leo, kwa namna moja au nyingine tunatengeneza soko la ndani la mazao yetu wenyewe. Kwa namna hiyo tutakuwa tumepunguza uhitajio wa kupata masoko ya nje. Manake ikitokea kwa bahati mbaya masoko ya nje yakakosekana, basi tutakuwa na masoko yetu wenyewe ndani. Najua mwanzo yanaweza yasitosheleze sana, lakini watu wakizoeshwa na hata huko kwingine wakapelekewa wakajua kwamba korosho inaweza ikatumika kwa matumizi mbadala badala ya kuila kama karanga au kama kiburudisho tu, lakini kanywewa kama maziwa na vyakula vingine, inasaidia kuongeza soko na kuongeza uthamani na ubora wa mazao yetu kwa wakulima. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, wakulima wetu wataendelea kwanza kuongeza ile juhudi ya kuyachakata mazao yetu ndani badala ya kupeleka. Kwa mfano, asilimia kubwa ya korosho tunaipeleka ikiwa ghafi. Kwa hiyo ikichakatwa ndani, maanake ndo tunapata korosho za kutengeneza maziwa, za kutengeneza juisi, za kutengeneza kashata, za kutengeneza maandazi kama ambavyo mmeona. Kwa hiyo vitu vingi vitapatikana kutokana na uchakataji wa korosho kwa ndani. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeongeza tija kwa wakulima wetu na wananchi wetu na taifa kwa ujumla.
Ikumbukwe kwamba hili zao linaendelea kuwa maarufu kwenye uhitaji wake. Mpaka sasa hivi hata hatujakidhi mahitaji ndani ya nchi na nje ya nchi, na ndio maana tumeongeza sasa mpaka tukafanya utafiti, uzalishaji ukaongezeka mpaka sasa hivi kwenda kwenye mikoa 17 ndani ya nchi ya Tanzania, tukiwa na lengo lile lile la kuongeza uzalishaji, lakini mwisho wa siku wakulima na wadau mbalimbali waweze kupata kipato kinachokwenda kuchangia kwenye maendeleo yao kama wao kwenye jamii, lakini na taifa kwa ujumla.
Mkakati mmoja wapo tulionao wa kuhakikisha kwamba zao la korosho linalika ndani ya nchi ni ule mkakati wetu wa kuhakikisha kwamba tunabangua 100% ya korosho zetu tunazozizalisha ndani ya nchi ifikapo 2030, ambapo tunatarajia mwaka huo sasa kongani letu la viwanda Maranje liwe limekamilika, kiasi kikubwa cha korosho kiwe kinabanguliwa ndani ya nchi na kuuzika kwenye masoko mbalimbali yaliyoko hapa nchini. Kwa hiyo sasa hivi tunachoendelea nacho ni kuhamasisha ili Watanzania watambue kwamba kula korosho ni kujenga mwili wao, kula korosho ni kupanua uchumi wa nchi, kula korosho ni kumwongezea mkulima wa korosho kipato, kwa sababu tuna imani kwamba kama mkulima wa korosho akiendelea kuongeza kipato ataongeza nguvu ya kuendelea kuongeza uzalishaji, na akiongeza uzalishaji ndipo na malighafi zitapatikana kwa ajili ya viwanda vyetu, lakini ajira zitapatikana, mapato ya nchi na mtu mmoja mmoja, wakiwemo nyewe wenyewe waandishi wa habari pia mtapata mapato kutokana na zao la korosho.
Ni korosho ina faida nyingi katika miili wetu. Baadhi ya faida hizo, korosho inaweza kusaidia kuimarisha mfumo wa kinga, ambapo korosho ina vitamin E na vile vile ina zinc. Kwa hii ni moja ya faida ya kutumia korosho. Lakini pamoja na hayo, faida ya korosho husaidia afya ya mifupa kwa wale wenye matatizo ya mifupa kwenye miili yetu. Usaidie vile vile kinga ya moyo, kama jina langu, wenye matatizo ya moyo, pressure, basi korosho kutumia inaweza ikakusaidia. Lakini kwa mabinti ambao wanataka kufanya ngozi zao ziwe nzuri na nywele zao nzuri, basi korosho inasaidia vile vile.
Nimekuja kushiriki zoezi hili la unywaji na ulaji wa korosho. Hakika ni siku nzuri, tumefurahi, vinywaji vitamu, tumekula bidhaa tofauti tofauti za korosho. Hakika kazi iendelee, nafurahi sana.
Korosho si tunalima tunauza, lakini nilikuwa sijawahi kuonja juisi ya korosho. Kumbe korosho ina uzalishaji mwingi sana. Korosho ina vitu vingi sana vya kufanya. Korosho unaweza kutengeneza juisi, lakini pia korosho unaweza kuichanganya kwenye juisi ya tende au juisi nyingine yoyote ile. Karibuni jamani kwenye banda la Naliendele ili mpate juisi na mpate vitu vingi na mpate elimu kubwa kuhusu korosho na mazao mengine.